Rais alikagua gwaride hilo rasmi kwa ajili ya maadhimisho ya uhuru ya miaka 49 kabla ya gwaride hilo kupita mbele ya mwendo wa pole na mwendo wa haraka. Kitendo cha gwaride kusonga mbele hatua 15 na kutoa salamu za heshima na salamu za utii ni mojawapo ya vivutio kwenye maadhimisho hayo. Sherehe hizo pia zimepambwa na halaiki ya vijana 700 na vikundi mbalimbali vya ngoma za asili kutoka mikoa mbalimbali. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Katika kusherehekea miaka 49 ya uhuru, Rais Jakaya Kikwete ametoa msamaha kwa wafungwa 3563 wa makosa mbalimbali walio kwenye magereza mbalimbali nchini. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha imesema kundi la kwanza litakalonufaika na msamaha huo wa rais ni wafungwa wanaotumikia kifungo kisichozidi miaka 5 ambao hadi siku ya uhuru watakuwa wametumikia robo ya vifungo vyao, wagonjwa wa ukimwi, kifua kikuu, saratani ambao wana hali mbaya, pamoja na wazee wa zaidi ya umri wa miaka 70, wanawake waliofungwa wakiwa na mimba na wenye watoto wachanga na wenye ulemavu wa mwili au akili. Msamaha huo hautawahusu wafungwa waliohukumiwa kunyongwa, kifungo cha maisha au waliohukumiwa kwa makosa ya rushwa, dawa za kulevya, wizi wa kutumia silaha. Aidha, adhabu hiyo haitahusu wabakaji, wezi wa magari au waliokamatwa na silaha na waliohukumiwa kwa kuwapa mimba wanafunzi. Pia msamaha huo hawahusu waliohukumiwa kwa wizi au uharibifu wa miundombinu kama nyaya za simu, umeme, njia za reli na transfoma. Wafungwa wanaotumikia kifungo cha pili pia hawana msamaha, pamoja na wanaotumikia kifungo chini ya sheria ya bodi ya parole.
Watanzania wamehimizwa kuwa na utaratibu wa kuwasaidia wazee kwa kuwachangia vitu mbalimbali ikiwemo vitu vya kujikimu kimaisha pamoja na burudani kutokana na mchango wao kusahaulika katika jamii. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa taasisi ya Tushikane Pamoja Bibi Rose Mwapachu amesema hayo katika hafla fupi iliyofanyika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukusanya vitu na michango mbalimbali kwa wazee.
Jaribu kuhamasishana kidogo kidogo kwa mdomo tu kuambiana, na tumeona kwamba mwitikio wa jamii ni mkubwa kwa wale wachache tuliweza kuwafanya, kwa sababu madhumuni yetu hasa katika kuwasaidia wazee ni kujaribu kuhamasisha jamii iweze kuangalia katika majumba yao, katika maofisi yao, ni vitu gani ambavyo wanavyo ambavyo hawavihitaji, vitu ambavyo wakivitoa vinaweza vikamsaidia mtu mwingine mwenye shida kwa shida wao.
Tuanze kuwa na huruma, tuanze kuhurumiana, na kutokana na huruma tunaweza tukasaidiana, kwa sababu na sisi wote tunakwenda njia hiyo hiyo ya uzeeni. Kwa hiyo ni maombi yangu na maybe wito kwa lazima jamaa, unapomwona mzee umuone huruma, umuone kama mzee wako, uone una wajibu juu yake.
Uhaba wa maeneo na mazingira mazuri ya kufanyia biashara Umesababisha baadhi ya wafanya biashara ndogo ndogo jijini kuamua kupanga bidhaa zao pembeni mwa barabara ya Morogoro.
Hizo ni nguo ambazo ziko katika eneo hili la Mbezi, ambapo wafanyabiashara wameona ni vema wapange hapa kama sehemu yao ya kujipatia kipato na kuweza kufanikisha mambo yao. Lakini hapa niko na mmoja wa watu ambao wanafanya biashara katika eneo hili. Mbona mmepanga vitu vyenu chini hapa?
E bwana, kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo, maisha yenyewe jinsi yalivyokuwa magumu, tunakuja kujipachika sehemu kama hizi hapa ili kupata angalau 200 200, 300 300. Lakini kwa kifupi, yani serikali huwa hairuhusu kufanya biashara huko. Ombi langu ni kwamba tutafutie sehemu ambayo itakuwepo safi safi, yani ambayo itatusaidia sisi kufanya biashara ndogo ndogo kama hizi.
Hapa haturuhusiwi kwa kweli. Serikali hairuhusu, ila tunakuja tunajipachika kinyume na sheria, ila ili kwamba tupate riziki, kwa sababu wengine hatuna kazi, hatujapata elimu ya viwango vya juu.
Jaji Mkuu Agostino Ramadhani amesema sekta ya mahakama inafanya kila liwezekanalo kuhakikisha huduma za kisheria haziwabagui watu wenye kipato cha chini na badala yake inafanya jitihada za kufanikisha mfumo ambao hata mtu asiyekuwa na kipato atakuwa anapata huduma hiyo kwa sababu ni haki ya kila mtu. Tupate taarifa zaidi.
Ramadhani amesema hayo wakati akizindua chama cha wanasheria ambao watakuwa wakitoa msaada wa kisheria kwa watu ambao hawana uwezo wa kupata huduma hiyo cha TANLAP.
Well, lengo kuu ni kwamba kuna mashirika, sio mashirika ya kusema yale NGO mbalimbali ambazo zinatoa misaada ya kisheria kwa watu wenye shida ya sheria, NOLA na wengine, vyuo vikuu hivi pia vinatoa. Sasa hivyo wamefanya kama mkusanyiko.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Dr. Judith Odunga amesema wamejipanga vema katika kuhakikisha wanatoa huduma hiyo kwa watu wengi na kwa wakati mfupi.
Za karibuni tuliona kwamba ni bora tutangaze mpango wetu wa kazi na uzinduliwe rasmi na mgeni wetu rasmi Jaji Mkuu pamoja na wadau wengine ambao wanahusika na hayo mambo ya utoaji wa msaada wa kisheria kwa.